أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد.
اللهم صل على
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى محمد. Aya hii, aya ya salawat, naomba ituongoze kwenye maudhui yetu ya mfungo 8 na mfungo 9, Jumada al-Ula, Jumada al-Akhira, mwezi wa kifo, mwezi wa shahada ya Maulati wa Sayyidati Fatimatu Zahra salawatullahi wa salamuhu alaiha. Jumada hii ambayo ni kifo cha mama huyu binti ya Mtume Muhammad, mwanamke ambaye si mama wa kawaida. Naomba aya hii tuelekeze kwenye kuzungumzia unwani hii ya kwamba Fatima si mwanamke wa kawaida. Aya hii ya salawat inayoamrisha waumini wamswalie Mtume na wamsalimie Mtume, riwaya maarufu masahaba walikwenda kumuuliza Mtume, wakamwambia, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mungu, sisi tumetambua namna ya kukusalimia, lakini namna ya kukuswalia tukuswalie swalie vipi? Mtume akawapa maelekezo, akawaambia ya kwamba mkiniswalia, namna ya kuniswalia semeni Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, ewe Mola wangu wa haki, mrehemu Muhammadi na ali zake, mswalie Muhammadi na ali zake. Wala tusallu alayya salata albatra, na wala msiniswalie swala ya mkato, na wala msiniswalie swala iliyopunguka. Masahaba wakamuuliza Mtume, wa masalatu albatrai ya Rasulallah, hiyo swala kigutu, swala iliyopunguka ni ipi? Mtume akawaambia masahaba, antusallu alayya wataskutu, antusallu alayya watamsiku, Ni tendo la kuniswalia mimi peke yangu pasi na kuwataja Ahlul Bait. Ni tendo la kusema Allahumma salli ala Muhammad, alafu usiseme wa ali Muhammad. Salatul batra ni tendo la kumswalia Mtume, kusema Allahumma salli wa sallim alaihi, pasi na kusema alaihi wa alihi. Swala hiyo Mtume akaikataza, ni swala ina upungufu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliposema sallu alaihi, sallu alaihi, mswalieni Mtume, makusudiwa ya Mungu ni sallu alaihi wa alihi salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Na ndiyo maana wakawa maswahaba hawajaelewa kumswalia Mtume, kwa sababu maswahaba kwenye kumswalia Ibrahim walielewa kwamba Ibrahimu haswaliwi peke yake, anaswaliwa Ibrahimu na ali zake. Mbona Muhammad anaswaliwa peke yake? Ndiyo maswahaba wakawa wanataka kujua kumswalia Mtume. Kaifa nusalli alaik, tukuswalie swalie vipi? Allahumma salli ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Nukta muhimu hii. Kwa hivyo Ibrahimu haswaliwi peke yake. Masahaba wakataka kujua, je, Muhammad anaswaliwa peke yake? Mungu mbona anasema alaihi? Mtume akafunza, qulu Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, mswalieni Muhammad na ali zake. Na kwa sababu ya maarifa haya, El-Imamu Shafi'i, muasisi na mwanzilishi wa madhehebu kubwa huku kwetu, madhhabu Shafi'i, El-Imamu Shafi'i anasemaje katika fiqh ya Al-Imamu Shafi'i? Kwenye swala yako kama utamswalia Mtume lakini hujawataja Ahlul Bait, swala yako ni batil. Kwa hivyo uwe Juma, uwe Jumanne, uwe Abdala, uwe Abu Bakari, uwe Umari, uwe nani, El-Imamu Shafi anasema kwenye swala yako kama hujawaswalia Ahlul Baiti, hujasema Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, swala yako wewe haikubaliki, swala yako ni batil. Kwa hivyo hata uweje, hata uwe mtu wa aina gani, kama hujawaswalia Ahlul Bait. Na ndio hapa niliposema Fatimatu Zahra si mwanamke wa kawaida. Huyo Fatimatu Zahra bi abi wa ummi ndiye aliyewazaa Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhim. Kwa hiyo uwe unampenda Fatima, uwe unamchukia Fatima, lakini kwenye swala yako ukikaa tahiyatu, attahiyatu almubarakatu alsalawatu attayibatu lillahi, assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, lazima useme Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Fatimatu Zahra si mwanamke wa kawaida, si mama wa kawaida. Na ndiyo maana Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasemaje? Naomba usikilize maneno mazito haya. Fatimatu ruhi allati baina jambayya.
Salawat.
Fatima ni ruhi, ha? Fatima ni roho yangu iliyo kati ya mbavu zangu mbili. Fatima ruhi ya Rasulullah, Fatima ni roho yako. Unakusudia nini kusema Fatima ni roho yako? Fatima ruhi allati baina jambayya, Fatima ni roho yangu. Maneno haya anayatafsiri mwenyewe mara ya pili Mtume kwa kuyaweka wazi ili myatambue. Anaposemaje? Anaposema Fatimatu bad'atun minni, Fatima ni pande la nyama la mwili wangu. Mwenye kumuudhi Fatima ameniudhi mimi. Fatima ni roho yangu. Mwenye kumuudhi Fatima ameiudhi roho yangu. Mwenye kuiudhi roho yangu amemuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenye kumuudhi Mungu yeye mwisho wake ni moto wa Jahannam. Fatima ruhi allati baina jambayya, Fatima ni roho yangu, ishara ya manzila ya Fatima, ya daraja la Fatima, siyo daraja la kawaida. Baadhi ya watu tukisema maneno haya huwa wanachukulia kwamba mashia hawawapendi wake wa mitume, hawawapi nafasi wake wa mitume. La, wake wa Mtume Muhammad masha Allah ala ras wal ain, wa azwajuhu ummahatukum, wake za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni mama zetu, vyovyote watakavyokuwa. Kama kuna aliyekosea aliyopatia, bado ni mama. China kwenu, china kwenu tu. Mama ni mama, ana makamasi ni mama, ana ovyo ovyo ni mama, amekosea ni mama. Na kama amemkosea baba yako, wewe anakuhusu nini? Yeye ana tatizo na baba yako. Haya, si wajibu wako ni kufanya ihtiyat? Kwa hivyo sisi mama zake mitume tunawaheshimu, bali Al-Allama Al-Hilli rahmatullahi ta'ala alayhi, moja katika vitabu vyake kama sikosei, kitabu Al-Khilaf, anapoelezea itikadi ya Mashia kuhusu mama wa waumin, anasema maneno yafuatayo: ni itikadi ya sisi Mashia kwamba mke wa mtume anaweza kumkosea mtume, anaweza kumkosea adabu, lakini hawezi kutoka nje ya ndoa yake.
Salawat.
Mke wa mtume anaweza akamkosea mtume, anaweza akamwambia mtume kwamba kila siku kazi yako ni kumtaja mwanamke fulani tu, anaweza akamkosea. Lakini mke wa mtume marufuku kumfanyia khiana mtume hata siku moja. Hiyo ni itikadi yetu sisi Shi'atu Ali Muhammad. Kwa hivyo tunawaheshimu wake zake mtume. Lakini mwanawachuoni mkubwa wa Kishia anaishi katika nchi ya Iraki, Mwenyezi Mungu aipe utulivu na amani, Ayatullah Al-Udhma Zaimu al-Hawzat al-Ilmiya As-Sayyid As-Sistani hafidhahu Allah wa ra'ah. Agha Sistani anasema anayemtukana Ummul Mu'minina Aisha, anayewatukana maswahaba, anayewatukana wake zake mtume akiwemo Ummul Mu'minina Aisha, ni kinyume na misingi ya Ushia. Narudia tena, Wazaramu wanisikie, ni kinyume na misingi ya madhhab ya Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhim. Kwa hivyo tunaposema Fatimatu Zahra ni mwanamke, si mama wa kawaida, hatuna maana kwamba wake zake mitume hatuwaheshimu. La, ala ras wala ain, tunawaheshimu, tunawapenda.
Wale waliokaa vizuri na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, hatuna shaka nao, hatuna wasiwasi nao, lakini wote tunawapa heshima yao kama wake wa Mtume. Lakini Fatimatu Zahra ni mama, si mama wa kawaida. Naomba nisome haya maneno mazuri haya ambayo nyote mnayasoma: wa izzati wa jalali inni ma khalaqtu samaan mabniya wala ardan madhiya wala qamaran munira wala shamsan mudia wala falakan yadur wala bahran yajri wala fulkan yasri illa liajlikum wa mahabbatikum. Hadithul Kisa inayojulikana tunayoisoma katika shughuli za harusi, lakini hadithi ya Kishamia iliyotengenezwa kwa Kiswahili na mmoja kati ya maulama wakubwa wa Lamu, Kenya. Hadithi ya Kishamia, nendeni mkaisome, mwana wa chuoni wa Kisuni huyo aliyetengeneza hadithi hiyo, Hadithul Kisa, akaita hadithi ya Kishamia. Utaona habari hizi nzito. Mtume alipochukua shuka akajifinika yeye, alafu akamuingiza katika lile shuka Fatima, akamuingiza katika lile shuka Ali, akamuingiza Hasan, akamuingiza Hussein. Mmoja katika wake zake Mtume Muhammad, Ummu Salama, mama wa kheri na baraka, ridwanullahi ta'ala alaiha. Ummu Salama anamwambia Mtume Muhammad, je, naweza nikaingia na mimi katika hilo guo ambalo ndani yake wako watu watano? Naomba mwarudie watu watano, sijaeleweka. Watu watano, yumo Mtume Muhammad, yupo Amirul Mu'minin Ali, yupo Maulati Fatimatu Zahra, yupo Hasan na Hussein. Ummul Mu'minin Ummu Salama anamwambia Mtume, na mimi nataka niingie humu ndani niwe na nyinyi watano. Mtume anamwambiaje? Mtume anamwambia innaki ala khair, huna tatizo, uko na kheri. Na baadhi ya riwaya alikuwepo Ummul Mu'minina Aisha naye akamwambia Mtume, mimi nataka niingie humu. Akamwambia uko katika kheri, huna matatizo. Lakini Mtume akawabakisha hao watano wakiwemo Fatimatu Zahra. Na apa kwa nguvu zangu na utukufu wangu, hakika mimi sijaiumba hii mbingu unayoiona hii mbingu unayoiona sijaiumba, wala sijaumba hii ardhi unayoiona, wala huu mwezi unaong'ara, wala hili jua linalotoa mwanga, wala hii falaki inayozunguka, hii sayari inayozunguka, wala sijaumba bahari unayoiona, wala sijaumba mito inayotembea, wala sijaumba chochote unachokiona, illa liajlikum wa mahabbatikum, isipokuwa ni kwa ajili yenu nyinyi watu watano, ni kwa ajili yenu nyinyi ahlul baiti, na kwa ajili ya kuwapenda nyinyi.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Falaulahumu lam yakhluqi llahu adama wama kana bakrun fil wujudi wala amru wala sutihat ardun wala rufiat sama wala tala'at shamsun wala ashraqa badru.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa izzati wa jalali, katika hadithul Qudsi Mungu anasema, na apa kwa nguvu zangu na uwezo wangu, mbingu unayoiona, dunia unayoiona, nimeiumba kwa ajili ya Muhammad na alu Muhammad.
Nimeiumba kwa ajili yao. Mshairi anasema lau si ahlul baiti, lau si Mtume Muhammad na ahlul baiti, Mungu asingemuumba Adam. Mungu asingemuumba Adam, na hapa duniani kusingekuwa na Bakari wala kusingekuwa na Amri wala kusingekuwa na mtu yoyote, na hii ardhi usingeiona hivi imekunjuliwa, wala mbingu kaiona hivi ilivyo, wala jua lisingechimbuka, wala mwezi usingeonekana.
Salawat.
Na ndiyo haya haya aliyoyasema nani? Aliyoyasema mwenye tawasuli maarufu tunayoisoma huku kwetu kila tukiwa na tatizo na tukiwa na balaa na tukiwa na changamoto, tawasuli ya Nabahani. Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasidi ya ghauthahu. Haya haya ameyasema. Lau si Mtume Muhammad basi kusingeumbwa chochote. Ishara ya kuonyesha ya kwamba Fatimatu Zahra sio tu ni mwanamke aliyekamilika, sio tu ni mwanamke ambaye ni bora kuliko wanawake wote duniani, minal awwalina wal akhirin. Si hivyo tu, bali Fatimatu Zahra ni bora wao, ni bora kuliko yoyote, na ana mengi makubwa na madogo, ana mengi makubwa na mazito. Falaulahum lam yakhluqi llahu adama wama kana bakrun fi lwujudi wala amru wala sutihat ardun wala rufiat sama wala talaat shamsun wala ashraqa albadru. Huyo ni Fatimatu Zahra. Kwa hivyo Fatima ambaye ni mama wa maimamu, na hili limemzidisha kuwa mtu mkubwa na mzito. Hili limezidi kumzidisha Fatima awe ni mama, si mama wa kawaida, ni mama wa kukamilisha mawasii wa Mtume Muhammad wasiopungua 11, wote asili yake ni nani? Ni Fatimatu Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha. Lakini ikutoshe meseji ya Mtume Muhammad na meseji ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, meseji yake nini? Mungu anataka nini kwa kuumba hii dunia? Wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba watu na majini isipokuwa kwa ajili ya kuniabudu. The question is, je, Mungu kutoka alipoiumba dunia anaabudiwa yeye? Watu na majini wanamwabudu yeye? Leo ukenda kwenye mtandao, nenda kagogo, uliza idadi ya dini duniani. Duniani leo tuna dini zaidi ya 4,000. Tuna dini zaidi ya 4,000. Katika hizo dini 4,000 baadhi yake kuna maprofesa, kuna madoktora, kuna watu wana doktora ndani yake, kuna watu wana PhD ndani yake, kuna watu wana masters, lakini watu hao wanaabudu ng'ombe. Yaani tuna watu wana masters, tuna watu ni mabingwa wa moyo. Yaani huyo anaweza akaufungua moyo akauchezea masaa 12 alafu akakurudishia uhai. Lakini akimuona ng'ombe anakojoa, ajallakumullah, ule mkojo anajipaka na anaamini mambo yake duniani yanakwenda kwa sababu ya kumsujudia ng'ombe.
Kwa hiyo Mungu bado hajaabudiwa, malengo yake hayajakamilika. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, bado haabudiwi yeye, na bado yanaabudiwa masanamu. Mtu ametengeneza sanamu kwa mkono wake alafu analiabudu. Nakumbuka miaka ya nyuma katika nchi ya India, moja ya kijiji, wakati rais wa Marekani ambaye ndio atakuja baadaye, kwa vile alivyokuwa na makeke makeke, kipo kijiji India kilichukua picha yake akawa ni Mungu anaabudiwa, Trump. Kwa hiyo bado malengo ya Mungu hayajakamilika, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sasa nani atayakamilisha hayo malengo? Ni kitukuu, ni mjukuu wa Fatimatu Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kitukuu hichi ambacho ni Muhammad ibn al-Hasan al-Mahdi al-Muntadhar salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Huyu ndiye atakayekuja kuhakikisha kama mwenyewe Mtume anavyosema ndani ya hadithi zilizokubalika kwa masuni na mashia ya kwamba kiyama hakiwezi kutokea mpaka adhihiri bwana mkubwa huyo. Akishadhihiri bwana mkubwa huyo, nini kitafanyika? Kitakachofanyika, yamla'ul arda qistan wa adla ba'dama dhulimat, ba'dama muliat dhulman wa jawra. Dunia ataijaza amani, dunia ataijaza upendo, dunia ataijaza umoja, baada ya kuwa dunia ni mahala pa vita na mizozo na kumwagwa damu. Kwa hivyo dunia haitoendelea kwenye haya mazingira mnayoyaona leo, mazingira ya kusikitisha. Ulimwengu hautoendelea hivi tunavyouona leo. Damu zinamwagwa katika kila ardhi. Mashariki ya Kati haikaliki. Ndugu zetu wa Palestina kule, kila siku inayokwenda kwa Mungu wanauliwa madazeni kwa madazeni. Damu ya mwanadamu imekuwa haina thamani, kana kwamba Mungu amesema damu ya Wapalestina ni halali. Ndani ya Palestina, ndani ya Lebanon, ndani ya Syria na nchi nyinginezo, amani, utulivu umesambaratika, haupo. Lakini la kuliza zaidi na kusikitisha zaidi ni kukosekana duniani wa kumwonyeshea kidole yule muuaji anayeua wanadamu wasiokuwa na hatia. Hilo ndio la kuliza zaidi. Dunia, United Nation, Baraza la Usalama, Umoja wa Afrika Mashariki, Umoja wa africa na madola wameshindwa kumnyoshea kidole yule anayeua watoto, anayeua watu wasiokuwa na hatia, anayevamia nchi za watu. Huyu hakuna wa kumnyoshea kidole. Hatutoishi katika mazingira haya ila yaumil qiyama, hata siku moja. Ipo siku Mungu atamdhihirisha huyo ambaye yamlau al-ardha qistan wa adla ba'dama muliat dhulman wa jawra. Tuna imani kubwa kwamba atadhihiri huyo Mahdi, na huyo atahakikisha hakuna anayeonewa duniani, hakuna anayedhulumiwa duniani. Dunia yote itakuwa ni mahala pa amani, watu wote watakuwa sawa. Annasu sawasiyatun kaasnani lmusht la farqa liarabiyin ala ajamiyin illa bittaqwa. Atadhihiri huyo ambaye akidhihiri watu wote watakuwa sawa, hakuna fulani ni bwana, Hakuna fulani ndiyo mheshimiwa. Watu wote ni sawa, hakuna tofauti ya mweusi na mweupe isipokuwa uchamungu. Tunaamini hivyo. Baadhi ya Wazaramu wanasema kweli itatokea siku hiyo hapa duniani anaabudiwa tu Mungu mmoja, hakuna ushirikina, watu hawaabudu majini. Siku hiyo itatokea. Na waambia hivi, innahum yarawnahu baida wanarahu qariba, watu wanaiona ni mbali, sisi tunaiona ni karibu. Birahmatika ya arhamar rahim. Mwenyezi Mungu, nakuomba kwa baraka zako na utulivu wako, kama tulivyokuwa sisi katika ardhi hii ya Tanzania, tupo salama, tupo na utulivu, tupo na amani. Mwenyezi Mungu, kwa wenzetu Mashariki ya Kati, amani hii imekosekana, utulivu huu umekosekana, ndani ya Syria, ndani ya Lebanon, ndani ya Palestine, ndani ya Yaman, ndani ya Iraki, ndani ya Kashmir, ndani ya Libya. Mwenyezi Mungu, tunakuomba watu wetu hawa wafanye na wao ardhi zao zina amani, upendo, mshikamano na masikilizano. Mwenyezi Mungu, sisi umetupa umoja, umetupa dini zote, tunakaa vizuri katika ardhi ya Tanzania. Juzi mmeona moja ya madhehebu katika television, mmeona nyinyi wenyewe baada ya ISIS kuingia katika ardhi ya Syria, mmeona kwa kuwa watu ni watu wa madhehebu nyingine, Maalawia, wameuawa hadharani, mauaji ya kutisha, mauaji ya kinyama na ya kimbari. Mwenyezi Mungu, tunakuomba ya Rabbi, wenzetu hawa wape taufiki dini zao, waweze kukaa kwa pamoja kwa amani na upendo na mshikamano. Mwenyezi Mungu, tunakuomba katika ardhi yetu ya Rabbi, tuko na utulivu, watoto wetu wako na salama na amani. Mungu wa Palestina, watoto hao hawana salama, wazee hawana amani, wasiojiweza hawana amani. Mwenyezi Mungu, tunakuomba amani hii tuliyokuwa nayo isikosekane katika ardhi ya Palestina na Mashariki ya Kati. Mwenyezi Mungu, tunakuomba vile vile watu hao wametelekezwa, walimwengu hawana habari nao. Mungu, tunakuomba sisi wanyonge tusiwasahau, tuwe tunawaombea Mungu, tuwakumbuke katika swala zetu, na Mwenyezi Mungu usiwasahau kwa macho yako mawili ambayo hayalali. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ala baiti rasulillah, hubbukum fardun min Allahi fil Qur'ani anzala, kafakum min azimil fakhri annakum man lam yusalli alaykum la salata lahu. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.
نبينا.